Utajua kuanzia saa hizi, kuanzia kesho Monday, Tuesday, Wednesday utajitayarisha aje, ili ikifika Thursday unajua utashikia wapi. Haleluya, amen. Before niendelee katika kusudi la kufunga na kuomba, nataka kuona Mungu huwa anakuanga na nidhamu. Nidhamu ziko zenye Mungu huwa anapima sisi kama Wakristo ili kuwenga katika viwango fulani. Haleluya. Ndio huyo Mkristo akuwe katika kiwango fulani. Kuna ile nidhamu yenye Mungu huwa anapima kwa ajili yake. Haleluya. Nidhamu ya kwanza ni kutoa. Haleluya. Kutoa. Mkristo anayemwelewa Yesu hana shida na kutoa. Hana shida na kutoa sadaka, hana shida na kutoa zaka, hana shida na kumtolea kazi ya Mungu. Hasukumwi ili atoe, lakini atatoa kwa sababu amejua kutoa ina manufaa gani. Hiyo ni nidhamu tu ya Mkristo aliyojitolea katika Mungu. Ukiwa na kutoa, hata kama baba ameitisha maji, unampa, lakini uone akunywi. Usijiulize hapo mbona akunywi hiyo maji. Wewe jua umetoa. Haleluya. Na ile kutoa ina matunda yake. Lakini ukiona unasukumana na mtu kwa kutoa, jua yuko mbali na Mungu. Haleluya. Yuko kanisani lakini yuko mbali na Mungu. Haleluya. Ala so wale kiwango yuko sawa, kazi yuko sawa, fedha anazo, kila kitu anayo, si eti hana. Lakini sasa kufika hapo kwa kutoa ni kama kusukumana na yeye. Ujue huyo mtu hajajua zaidi. Haleluya. Nidhamu ingine ni kinywa. Haleluya. Mkristo huwa anapimwa na kinywa. Kinywa chako unapofungua unaongea nini? Unaongea nini juu ya madhabahu yako? Unaongea nini juu ya maisha yako? Unaongea nini juu ya huduma yako? Jinsi unavyoongea inaashiria ukuaji wako katika Ukristo. Haleluya. Unaweza ongea siezi. Siezi nikafanya hiyo kitu. Siezi nikafanya hii. Na huna sababu. Haleluya. Sijui kama nitaishi kesho. Hiyo mwaka yenye mnasema 2060, sioni kama nitafika. Mna mpangilio ya kusema 2060 lakini sioni nikifika. We mwenyewe unajitamkia. Haleluya. Sasa yale maneno yenye unajitamkia, kwa sababu huwa wanasema Mkristo kamili hatoi tu shida. Haleluya. Anatoa yale matendo yenye Mungu amemtendea. Hata kama una shida fulani, hautasimama kututoa hiyo shida, utakuwa unamtukuza shetani. Lakini ukikuwa na shida lakini unaongea yale mema yenye Mungu amekutendea, inaonyesha kiwango ulicho ndani katika Ukristo. Haleluya. Na hata si kuongea peke yake, hii inakuja mpaka na kuwaza. Jinsi unavyowaza tu, jinsi unavyowaza ukiwa peke yako, hiyo ndio inakudhuru kabisa. Haleluya. Unawaza yaliyo mabaya na unataka utendewe yaliyo mabaya. Unawaza mabaya kwa kanisa hii, Haleluya. Unawaza mabaya kwa viongozi wako, and still huyo kiongozi unataka akubariki. Haleluya. Itakuwa ni ngumu. Hii tutaiona katika Methali 6:2. Hata ukiwa na mtoto huko nyumbani, mtoto akiwa bado ni mdogo, utamsikia anaanza tu kulia. Hana sababu ya kulia, mpaka venye wewe utajigesi mwenyewe, anataka chakula au anataka kwenda choo au anataka nini. Haleluya. Utashtukania unampa chakula na saa kidogo kidogo na unaona ameenda choo, na unasema kumbe ni choo ndio ilikuwa inamlilisha. Haleluya. Lakini kakianza kukua kakubwa, unasikia kanakuambia mama nataka kupupu. Unasherekea, anakupunguzia kazi ya kufua, anaenda kwa choo mahali penye inatakikana. Sisi pia kama Wakristo kuna viwango yenye tunafika, hatuwezi tukaongea maneno fulani.
Amen.
Ndiyo tunajua inatakana tujibu, lakini hatuwezi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kiwango fulani unapelekwa, Hauwezi ongea, hauwezi
Yes.
Amina.
ukachangia hiyo mada, hauwezi ukachangia kwa sababu kuna mpimo.
Amina.
Unajua nikiongea hii itanidhuru hivi.
Amen.
Unajua nikiwaza hivi itanidhuru na hii. Haleluya.
Amen.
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 Sasa hivyo ndivyo kiwango ya nilisema Methali 6:2. Hivyo ndivyo kiwango tunavyopima.
Kitabu cha Methali 6:2 kinasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Amen. Fika hapo. Unaweza tegwa tu kwa maneno ya kinywa chako. Shetani anaweza kustaki tu na maneno yako. Sasa we kama Mkristo uliyeitisha Roho Mtakatifu kuwa ndani mwako, Roho Mtakatifu huyo anakupimia kiwango ya kuongea. Haleluya.
Amen.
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 Haya, ya tatu ni kutii, obedience. Hii ndio nimengependa sana. Haleluya.
Amen.
Obedience, kutii. Haleluya.
Amen.
Kutii ni kiwango ingine yenye Mungu huwa anapima kiwango cha Ukristo.
Amina.
Amefikia wapi? Jinsi unavyotii. Haleluya.
Amen.
Amen.
Jinsi unavyotii ibada za Mungu, jinsi unavyotii maombi, jinsi unavyotii kufunga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kufunga iko mbele yetu. Jinsi tutakavyotii hii kufunga, ndio sasa tutaonyesha tuko na kiwango fulani katika Ukristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hatutasukumwa na mtu yeyote kwa kufunga, hatutaambiwa ni lazima, lakini utasikia ile mwito ndani mwako inakwambia lazima, lazima nifunge.
Amen. Amina.
Sasa hiyo kutii, utamtii mpaka Mungu. Mungu ndiye aliyesema tutakuwa na fungo la siku 3 mfululizo.
Amina. Amen.
Amen.
Unapotii hiyo kufunga, unamtii Mungu.
Amen.
Haleluya. Na unapomtii Mungu anakupeleka kiwango kingine katika Ukristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautabaki kile kiwango chenye umekuwa. Kuna kiwango kingine kitaongezeka. Hata kama wanadamu hawezi wakakiona, lakini kiroho kuna venye unaongezeka kwa sababu unatii mambo ya Mungu.
Amina.
Pia Mungu anaweza ona kama unaweza tii tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
For example, tuchukulie ile hadithi ya ule mwenye alikuwa amepooza, akashukishwa kutoka darini akafikishwa. Haleluya.
Amen.
Kisha alipofika mbele ya Yesu akamwambia, chukua kitanda chako utembee. Na hivyo ndivyo alivyoanza kutembea.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kile kutii kuna nguvu fulani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kuna time zingine unaweza ambiwa lazima ufanye kitu fulani. Haleluya. Na unaambiwa tu na kiongozi wa chini. Usiexpect ule kiongozi wa juu. Usiexpect baba akwambie.
Amen.
Usiexpect mama akwambie.
Amen.
Amen.
Usiexpect overseer akwambie.
Amen.
Yaani Mungu anaweza kuja na kiwango cha chini. Na ule kiongozi anakuambia kitu fulani.
Yes.
Lakini kwa kuonyesha kutii ndivyo unavyovuka katika kiwango kingine katika
Amen.
Amina.
Ukristo wako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hii kutii pia inaonekana katika fungo letu. Kama hautatii, hautakuwa umetii sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama hautatenga hata siku moja, kama hautatenga siku mbili, kama hautatenga siku tatu, hautakuwa umetii katika maagizo ya Mungu. Kwa
Amen.
Amen.
sababu ni Mungu peke yake ndiye amesema tuende katika njia fulani.
Amen.
Hii kutii pia iko katika maisha yetu. Tukiacha kutii viongozi, inaendelea mpaka huku chini. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa ni lazima tutii sauti ya Mungu. Ni lazima tutii sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata baba akisema kufika hapa in prayers tufike mapema, tunatii hiyo sauti. Haleluya. Si
Amen.
Amen.
lazima tuone baba ndio tukuje mapema. Hebu nifanyie hivi
Amen.
Amen.
mkono. Si lazima tuone baba ndio turauke tuje mapema.
Amen.
Baba yuko hapa. Mungu yuko nasi.
Amen.
Amen.
Alikuwa hapa saa 1:30.
Kama sijakosea. Akakaa akangojea. Haleluya.
Amen.
Aliyekuja wa kwanza, aliyekuja wa pili alimuona. Nani alimuona? Nani alimuona?
Amen.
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 Kwa hivyo nyi wote ni kama mukuja saa 1:50. Lakini alikuwa, acha niwaambie, alitoweka 10 minutes to 8 akaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wenye tulikuwa hapa tukanyakua. Haleluya.
Amen.
Tutii kukuja katika nyumba ya Bwana mapema, ukuwe na ule msukumo tu wa kivyako kukuja katika nyumba ya Bwana mapema. Haleluya.
Amen.
Kuomba na kufunga ni nini? Kuomba na kufunga ni nini? Naweza kuwa unajiuliza kuomba na kufunga ni nini? Hii mada inakuja kwa sababu ya fungo lenye liko mbele yetu, ili tujaribu kuhimizana. Kuomba na kufunga ni nini? Haleluya.
Amen.
Kuomba na kufunga, ya kwanza ni madhabahu ya kibinafsi. Unapoomba, unapofunga, hiyo ni madhabahu unayetengeneza, madhabahu yako ya kibinafsi. Haleluya.
Amen.
Hii kuomba na kufunga, kitu ya kwanza inasaidia wewe, haisaidii mtu mwingine. Inasaidia jamii yako, inasaidia afya yako. Haleluya.
Amen.
Sasa hii kuomba na kufunga ni kutengeneza madhabahu yako ya kibinafsi.
Amen.
Si lazima ufuatilie taratibu za kanisa ndio uje ufunge. Hapana. Kuna siku yako unaweza tenga tu alafu ufunge ili kutengeneza madhabahu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii pia inakuweka mpaka unalipia gharama katika maisha yako. Kuna kitu mahali penye unataka kufunga, kuna kitu mahali unataka kuenda, kuna kitu unataka kufanya.
Yes.
Ukifunga na kuomba unapata umepata breakthrough.
Amen.
Haleluya. Kuna huduma unataka itokee. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ulipie hii gharama.
Amina.
Nani anajua Tuesday ni siku ngapi kwa mwaka? Tuesday ni siku ngapi kwa mwaka?
Around 56.
Ni around 56. Ni haleluya. I think ni 48 days. Tuesday ni 48 days. Acha tuseme 52. Haleluya. Ni 52 days. Kama wana maombi, acha niseme ulifunga kuanzia January mpaka December. Hiyo umefunga siku ngapi? Umefunga siku 52. Before ufike mwezi wa 6, matunda inaanza kuonekana.
Amina.
Upende usipende.
Amina.
Kama fungo lako lilikuwa nzuri, lazima matunda itaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukianza January, ifuate February, ukienda ikifika mwezi wa 6, kama umefast hizo Tuesday, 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 ikifika mwezi wa 6, you are a different.
Yes. Amen.
Uko tofauti.
Amen.
Hata we mwenyewe unaweza jipima. Hata ukianza kuomba unaona breakthrough.
Amina.
Hata ukianza kuomba unaona mtu anakuonyesha omba hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile kufunga inafanya huduma yako inatoka. Haleluya.
Amen.
Inafanya kitu yenye ilikuwa imefichwa inatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inafanya ile madhabahu yenye hata ulikuwa umewekwa ndani unatoka ndani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ile tu kufunga pole pole. Hiyo yenye tunafuata hapa. Achana na ile yako yenye una form.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii yenye tunafuatilia hapa on Tuesday. Ukimaliza mwaka uko na 56. Ona Yesu alifast siku ngapi?
40.
Yesu alifast siku 40. Na alipotoka 40 days ndiye akajulikana ni nani.
Amen.
Lakini hakuwa anajulikana. Alizaliwa tu akawa akasema huyo ni Yesu. Hey, akawa na Roho Mtakatifu. Lakini venye alipofunga 40 days ndiye akavaa huyo Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Mashetani wakimuona wanaanguka.
Yes.
Watu wakiwa wagonjwa ana ile nguvu ya kuwainua.
Amen.
Kwa sababu ya ile gharama ya kufunga na kuomba. Na alifunga 40 days.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu kibinafsi utaipata katika Isaya 40:30 to 31. Haleluya. Kufunga na kuomba ni nini? Ya pili ni mbegu yako ya kiroho kwa ajili ya ubora wa kesho. Utaipata katika Wagalatia 6:8.
Haleluya. Kuna wakati Mungu utafuta ile mbegu yako ya kiroho. Kama ushaipanda mbegu, unapanda mbegu leo, unaona inaanza, inachukua siku 3 au wiki moja ndio inatokea. Ukishamaliza wiki moja inaanza kupanda juu, bado hujapata matunda. Lakini kuna siku yenye hiyo mbegu itakuja mea mpaka juu. Na jinsi ulivyoipanda hapo chini, ukaiekelea mbolea, ndio utaona imeweka mbegu iliyo sawa huko juu. Haleluya.
Amen.
Mpaka unasema kama ulikuwa umechukua tu mbegu karibu 5 ukasema acha nizirusherushe hapa, alafu ukaekelea mbolea vizuri, unaona zimezaa matunda iliyo sawa. Mpaka unajiuliza mbona singepanda hii shamba yote? Haleluya.
Amen.
Sasa ile kufunga na kuomba ni kama mbegu ya kiroho ya kesho baadaye. Haleluya, kwa ubora.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapoanza kuvuna matunda ya kufunga na kuomba, mpaka unajiuliza mbona si kufunga zaidi ya siku 3? Haleluya.
Amen.
Mbona si kufunga zaidi ya siku 4? Kwa sababu matunda yenye inatoka ni matunda yaliyo mazuri, kwa sababu umeekelea mbolea, umepalilia na imetoka vizuri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Pia kufunga na kuomba ni gharama yako katika kiroho unayolipa. Isaya 55:1. Kuna vitu vizuri ndio upate kutoka kwa Mungu, lazima ufunge na kuomba. Hiyo utatufungulia Isaya 55:1. Ndio upate vitu vingine kutoka kwa Mungu, lazima utafunga ili upate hizo vitu, ili uvinunue kutoka kwa Mungu. Haleluya. Unanunua kwa kufunga na kuomba. Amen.
Amen.
Kitabu cha Isaya 55:1. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile anayeona kiu njooni mnunue. Kwani utanunua na pesa? Kuna pesa yenye utalipa huko? Hakuna pesa yenye unalipa huko. Ni gharama ya kufunga na kuomba ndio unalipa huko ili upate chenye Mungu anakusudia na wewe. Haleluya.
Amen.
Lazima utafunga, lazima utalipa gharama ndio upate kile matunda mazuri yenye anasema ni matunda ya uzima. Hapo mwisho imesema aje? Rudia.
Nitarudia. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Mtanunua maziwa. Maziwa. Haleluya. Atakupa huduma. Na hiyo huduma hata hautakazana sana kwa sababu umelipia gharama. Hakuna mtu ataongelea. Atakupa ndoa pia. Haleluya.
Amen.
Atakupa ndoa na hakuna mtu mwenye atachezea hiyo ndoa. Kwa sababu ni ndoa yenye ulilipia gharama.
Amen.
Atakupa watoto na hakuna kitu yoyote yenye itadhuru hao watoto, kwa sababu ni watoto wenye ulitolea gharama.
Amina.
Haleluya. Atakupa kazi na hiyo kazi haitawahi ingiliwa na shetani, kwa sababu ni kazi yenye umelipia gharama.
Amen.
Kitu yoyote yenye umelipia gharama, Mungu ilinda sana.
Amen. Yes.
Hakuna kitu yenye anapenda kulinda kama kitu yenye umelipia gharama.
Amina. Amina.
Hata kama ni uimbaji, umelipia gharama, hakuna kitu yoyote yenye itapanda katika hiyo uimbaji yako.
Yes. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utapita viwango ukiendelea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biashara utapenya. Haleluya.
Amen.
Utapenya hata mahali penye hakuna. Utapenya hata mahali penye hiyo biashara haiwezi ikafanya. Lakini unaona mtu anafanya hapo biashara. Na unaona mwingine alifanya hapo biashara akaacha.
Amen.
Hakuwa anapata faida. Akakuja mtu mwingine, akakuja akaanzisha the same same business hapo mahali. Unaona ana upenyo Mpaka unasikia yani ni nini mbaya na mimi? Hapana, ni roho ile ilivalishwa ndani mwake.
Amen.
Alilipia gharama mahali. Haleluya.
Amen.
Amen.
Alilipia gharama kwa kufunga na kuomba mpaka akatolea sadaka.
Yes.
Ndio maana akaweka hiyo biashara yezi ikakuzwa na mtaa. Na hata yule mwenye anapanga kukuza hiyo biashara mwenyewe inaanza kumtegua yeye.
Amen.
Hata yule mwenye anapanga kukuza watoto wake inaanza kumtegua yeye.
Amen.
Amen.
Anayepanga kukuza ndoa yake inaanza kumtegua yeye. Ni
Amen.
Amen.
kwa sababu umejenga na misingi ya gharama.
Yes.
Amina.
Kila kitu yoyote yenye unajenga na misingi ya gharama, hakuna kitu yenye uwe inaisweep away.
Amen.
Inakuwa ngumu. Inalindwa na Mungu.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Sasa tusonge mbele kidogo. Sasa tuone ni kwa nini nifunge na kuomba. Haleluya. Ni kwa nini tufunge na kuomba? Ni kwa nini tufunge hizi siku tatu? Ni kwa nini mbona Baba ametutengea siku tatu tufunge na kuomba? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mbona tufunge na kuomba? Yoyote mwenye anaweza kuwa na jibu? Mama Obasia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumetengewa kufunga na kuomba ili tukapate kukua kiroho.
Amen.
Amen, amen. Amen. Ili kukua kiroho. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitajibu kulingana na maandiko. Kuna mahali yanasema kwa kuwa mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Amen, amen. Mwingine?
Nitafunga na kuomba ili kuimarisha utu wa ndani.
Kufanya?
Ili kuimarisha utu wa ndani.
Amen. Kukua katika kiroho. Haleluya. Sasa hapa kuna kufunga. Kwa nini tufunge? Ili tufanye Mungu kuwa ibada. Haleluya. Nini ya kwanza ni kufanya Mungu iwe ibada. Hiyo majibu yote yako sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini hapa venye nimeandika, nini ya kwanza kufunga na kuomba ni kufanya Mungu iwe ibada. Haleluya. Na Mungu atakuwaje ibada? Atakuwa ibada ukifanya ibada ya kufunga na kuomba, inaweza kuwa tu ya shukurani, ili kumshukuru Mungu.
Yes.
Unasema nataka kufunga niombe ni kwa sababu ya kushukuru Mungu ametenda kitu fulani. Ametenda kitu fulani ndani ya maisha yako. Amekuvusha kiwango ingine katika huduma yako.
Amen.
Unasema sasa nataka nifunge niombe kwa shukurani. Haleluya.
Amen.
Unaweza sema nifunge kufanya shukurani kwa Mungu kutoa katika magonjwa.
Yes.
Ulikuwa na magonjwa, Mungu amekuvusha, umetoka huko, unasema ni asante Mungu. Na Mungu anapoona umeshukuru na tena umegharamika katika kushukuru hicho, anakuongeza another level.
Amen.
Kwa ile kushukuru kuna kitu ingine inapatikana. Haleluya.
Amen.
Mtendo wa Mitume, Acts chapter 13 2. Mungu akikufanyia matendo mazuri inabidi ushukuru. Ushukuru hata katika gharama. Unafunga unasema this round nataka nifunge ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Karibu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:2 nasema hivi: Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ni kikundi ilikuwa imekusanya kuomba na kushukuru kwa ile matendo yenye Mungu alikuwa amewatendea katika mkutano uliopita. Haleluya. Wakasema kwa vile tumemuona Mungu katika mkutano ule, lazima tufunge hapa tumshukuru.
Amen. Yes. Yes.
Na ile kufunga na kumshukuru ndio unaona anasema nitengee Barnaba na nani?
Na Sauli.
Kuweka katika viwango vingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unamshukuru Mungu amekutoa katika hii mambo, amekutoa katika magonjwa. The more unamshukuru kutoka katika magonjwa, unaona amekujalia na kitu ingine.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. The more unashukuru amekufanyia kazi fulani, unaona amekuongeza na kitu fulani.
Amen. Amen.
Amen.
Unamshukuru amekutendea mema katika huduma, unaona unapata huduma ingine. Tujifunze kushukuru Mungu, kufunga ili kumshukuru Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ya pili ni ibada ya dhabihu ili Mungu aingilie kati. Haleluya. Hii ni fungu tu la kusacrifice. You sacrifice yourself.
Amen.
Kuna kitu unapitia, unasema hii lazima nifunge ili Mungu aingilie kati. Kuna mambo unapitia katika huduma, unasema hapa penye nimefika hapa lazima nifunge, Mungu aingilie kati.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Hapa siwezi enda peke yangu, lazima Mungu aingilie kati.
Mm. Yes.
Kuna magonjwa unapitia haina tiba, mpaka unaenda hospitali wanakuambia hatuoni tiba.
Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utafunga tu, Mungu aingilie kati.
Mm. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza funga hata kwa sababu ya kanisa.
Eh.
Unaweza funga ni kwa sababu ya ndoa yako.
Yes.
Ulianza vizuri.
Mm.
Ulikuwa unampendeza ule mume wako, ulikuwa unapendeza ule mke wako, lakini all of a sudden unapata haupendezeki.
Yes. Yes.
Chote chenye unaongea, jua ni wakati wa kuingia katika fungo ili Mungu aingilie kati.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tusome Zaburi 132. Tuone Daudi anasemaje. 132, Zaburi 132, 2 to 3. Anza na Zaburi ya 50, 50, 5 to 6. Kuna mambo lazima Mungu aingilie kati. Na hii ndiyo fungo letu. Hii ndiyo yenye tunaelekea. Hata ukiangalia venye imetangazwa, every limitation, kuna vifungu zenye tumefungwa katika maisha, haziwezi zikatoka kwa maombi tu, lazima tuongezee hii mafungo, kufunga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome.
Kitabu cha Zaburi 50:5 mpaka 6 nasema hivi: Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. 6. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Rudia 5.
5 inasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Ni kwa dhabihu. Haleluya. Nikusanieni, wajikusanye wale wenye watajitoa, watajisacrifice katika kuomba, katika kufunga, katika kila njia.
Amen. Yes. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Katika neno fulani, katika jambo fulani. Linaweza kuwa jambo la afya, linaweza kuwa jambo limetoka katika kanisa lenye mnaona hili litaenda pasipo sawa, mnasema sasa tunaingia katika mfungo fulani.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Inaweza kuwa ni kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Alafu namba 6 inasemaje?
6 inasema hivi: na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen. Mbingu zitatangaza. Ni maombi yangu itakapofika Friday, mbingu zitatangaza kila maisha ya kila mmoja mwenye atakuwa amejitoa kwa dhabihu.
Yes. Amina. Yes.
Yes.
Haleluya. Mwenye atakuwa amejitoa kwa dhabihu na lengo fulani, mbingu zitatangaza.
Amen. Yes.
Amen.
After kufunga na kuomba, Ni lazima mbingu zitatangaza. Ni
Yes.
Amen.
lazima Mungu ataingilia. Mungu hawezi akapuuza.
Amen. Yes.
Unapofunga na kuomba ataingilia.
Amen.
Ikiwa ni afya ataingilia.
Amen.
Mbingu zitatangaza.
Amen.
Mbingu zitatangaza kazi kwa mtu.
Amen.
Amen.
Mbingu zitatangaza mwanzo mpya.
Amen.
Mbingu zitatangaza ndoa.
Amen.
Mbingu zitatangaza harusi.
Yes.
Mbingu zitatangaza huduma.
Amina.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakapofika Friday, Jumamosi ni siku ya mbingu kutangaza
Yes.
Amen.
Amen.
yote iliyofungwa katika maisha yako. Mbingu inaenda kutangaza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kufunga na kuomba, hiyo ni dhabihu.
Yes.
Yaani unafunga to sacrifice. Una sacrifice mwili wako. Una sacrifice. Tusomee Zaburi 132 2 3.
Kitabu cha Zaburi 132 mstari wa 2.
Amen.
Ndiye aliyemwapia Bwana, akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
Number 3.
3. Sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu.
Amen. Huyu ni Daudi. Daudi akiwa mfalme alifika mahali akasema, kwa hii njia lazima nifunge. Na akasema nafunga,
Yes.
Yes.
na kitu moja yenye alisema sitaingia katika nyumba yangu.
Amen.
Kama ni verse yenye napenda ni hii, kwa sababu hii verse nilikuwa naisimamia nikianza kufunga.
Yes.
Alikuwa anasema sitaingia katika nyumba yangu. Nikifunga sitaingia katika nyumba yangu. Kitu ya kwanza. Na huyo ni mfalme. Tunamchukua kama rais wetu, Rais Ruto. Amefunga ni kwa ajili ya hii nchi ya Kenya.
Yes.
Anasema hataingia katika nyumba. Haleluya. Na hata nikiingia katika nyumba ile sitaenda katika kitanda changu.
Amen. Yes.
Tunahangaika tu na hizi zetu vitanda za 3 by 4. Haleluya. Kurukia juu haraka haraka.
Amen.
Lakini sikia, huyu ni mfalme. Na imagine ni kama alikuwa na 7 by 7 wall to wall. Haleluya.
Amen.
Alafu mattress yake ilikuwa ya kwenda kwa kampuni. Unasema nipimie kama inchi kama 27 hivi.
Amina.
Ana kitanda yenye ana akilala unajua amelala. Si anabahatisha usingizi. Anajua amelala kumaanisha hii kitanda iliyo sawa, lakini alisema sikanyagi katika hicho kitanda.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Alisema sikaribii hicho kitanda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini sisi kile tu cha 3 by 2 tunarukia by saa 1 tumeingia kitambo. Na unajua hata akitatulia ukigeuka kiko chui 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 hivyo. Lakini sikia, Daudi alisema changu hiki sipandi, na hata sitakubali hizi kope zifunike. Yaani hata kubali hata kupata usingizi.
Amina.
Hata kubali. Ni huyu mwenye alifunga, alifunga kwa kutokula, akafunga kwa kutokulala.
Mm.
Haleluya.
Amina. Amen.
Amen.
Akanyima mwili wake usingizi ili afanikishe Yerusalemu,
Oh. Mm.
Amen.
Amina.
uzao wa Yakobo. Haleluya.
Yes.
Amen.
Amen.
Na hiyo fungo Mungu aliingilia, hakulala.
Mm.
Jinsi hii yenye tumeandaliwa, hakuna kukula na tuko hapa.
Eh. Yes.
Unakumbuka Daudi alikuwa na most of the time alikuwa anaomba late hours. Alikuwa anaomba masaa 7, saa 9, saa 9 ndio mwisho. Akianza saa 6:30 to saa 8:30.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini amefunga ili anamtafuta Mungu, Mungu aingilie kati. Na imagine mpaka hata ni kama alikuwa akipata usingizi anasok miguu zake ili isipate usingizi.
Yes.
Yaani anakuwa tu kwa ubaridi ubaridi.
Eh.
Yaani unajinyima na vitu fulani, unajitenga na vitu fulani, unajitenga na hiyo simu yenye unapenda wakati wa kufunga.
Amen.
Unajitenga na ile vipotozi yenye unajipakapaka. Ni sababu tu unamtafuta Mungu.
Amen. Yes.
Una lengo, sababu unataka umuone Mungu katika hii fungo lako.
Amina.
Usiache hii fungo yako iende bure. Paka yani wewe unaacha fungo unaenda bure.
Hakuna matunda ya kufunga. Mpaka mtu siku ingine akikwambia tufunge, unaweza mwambia sioni matunda. Kwa sababu ya nini? Haukujitenga vizuri. Lakini ukijitenga vizuri, unaachana na mambo yote, Mungu aliye mbinguni, mbingu zitatingizika. Ni kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Maombi yangu siku ya Thursday ni kila mmoja aheke kando chote alichokipenda. Ni kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ibada ya nadhiri, unaweza fanya ibada ya kufunga ili ibada ile ikuwe ya nadhiri yako na Bwana, kwa kile unachoamini atende.
Amen. Amen.
Haleluya. Hiyo tutaipata katika Luke 2:36 to 37. Hatutasoma hiyo kwa sababu ya muda. Daniel, naona Daniel ndiye alikuwa anafanya ibada ya nadhiri. Akafanya ibada ya nadhiri akasema sitakula nyama, sitakula vyakula vizuri.
Yeah.
Alikuwa anakula ile mchicha. Ile mchicha ukichuna tu hivi, hata usitoe ile vijiti, unatumbukiza kwa maji. Usiweke chumvi. Hizo ndio vitu zenye Danieli alikuwa anakula. Anakula misieveve. Ile misieveve unaosha tu, unaweka kwa sufuria, ikishachemuka hivyo unaweka kwa sahani. Hizo ndio vitu zenye Danieli alikuwa anakula.
Amen.
Na alikuwa anakula katika hiyo meza.
Yes.
Hiyo meza wengine walikuwa wanakula minyovu hapo. Wanakula samaki, wanakula nini, nyama choma, mbuzi, wanakula ile ya nguruwe, ile yenye kabisa ya mbavu.
Nyama choma. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini Danieli yuko hapa na hiyo mchicha yake.
Yes.
Lakini inaonekana nini?
Ali.
Hakubaki hivyo. Alikuwa 10 times katika hiyo kikundi.
Amen. Alinawiri.
Amen.
Amen.
Alinawiri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa kuna vitu zenye tutajinyima. Usiseme niko na ulcers siwezi fanya hii. Haleluya. Huyo shetani asituingilie. Shetani wa ulcers, shetani wa pressure, hata tuingilia.
Amen.
Tunaona hapa nani, Danieli alifanya fungo la mboga, kukula mboga peke yake. Haleluya. Amen. Na tutamuona Mungu. Number 2, kwa nini tufunge? Kuepusha tatizo. Amen. Kujiepusha na tatizo utaiona katika Ezra 8:23 to 24. Kujiepusha na tatizo ama hali inayokuja. Unaweza funga kwa sababu tu ya kujiepusha na tatizo. Uweze ukajua shetani amepanga nini ndani ya maisha yako, lakini unafunga ili kumjulisha, nataka Mungu nionyeshe huku mbele penye naenda nitakutana na nini.
Yes. Amina. Amen.
Haleluya. Ni vizuri kufunga mwanzo wa wiki ili Mungu akuepushe na tatizo lolote la wiki.
Amen.
Haleluya. Ni vizuri kufunga mwanzo wa mwezi ili Mungu akutabirie yenye inaendelea katika huo mwezi.
Amen.
Na Mungu akiingilia, hata kama litakupata, aliwezi likakudhuru.
Amen.
Kwa sababu unafunga ni kwa sababu ya kujiepusha na tatizo lililo mbele yako.
Amen.
Hata katika huduma umeteuliwa kwa kitu fulani, lazima ufunge.
Amen.
Hapa hivi tunasemanga lazima ufunge.
Yes.
Ukitaka ukanyaga katika madhabahu, mbona? Tuna uwezekano shetani ana upinzani. Kuna upinzani huko katika kufaulu, na kuna upinzani katika kiroho, na kuna upinzani yenye tunaona.
Kiroho, kimwili.
Hii upinzani yenye tunaona tunaweza iambia nyamaza. Lakini hiyo upinzani ya kiroho lazima upambanie na fasting and what?
Yes.
Prayer.
Amina.
Hauwezi ukaipambania kwa kusema nyamaza. Haleluya.
Amen.
Kujiepusha. Ezra mlango ni Ezra 8:23 24, mwenye amepata kwa haraka haraka. Number 6, kupata suluhu ya mambo yaliyo magumu kwako. Haleluya.
Amen.
Tutasoma baadaye. Kupata suluhu ya mambo yaliyo magumu katika maisha yako. Unaweza kuwa unapitia kipindi fulani, unaweza kuwa unapitia mapigo fulani. Haleluya. Kwa kufaulu katika hiyo, kupata suluhu katika hiyo yenye unapitia, lazima ufunge.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza funga kwa sababu ya magonjwa, unaweza funga ni kwa sababu ya ndoa, Unaweza funga ni kwa sababu ya huduma. Haleluya. Ili upate suluhu kwa ile yenye unapitia. Ni Mungu tu peke yake anaweza ingilia katika yale yenye unapitia, ni Mungu tu peke yake. Hiyo tutaipata katika Matthew. Tusome Joeli mlango wa pili 12 to 16. Amen.
Amen.
Tutasonga mbele kidogo kwa sababu ya hiyo nini kufungua hiyo, msomaji yuko polepole. Tusonge mbele kidogo kwa unafanya nini wakati wa kufunga? Utafanya nini wakati wa kufunga? Wakati wa hizi siku tatu utafanya nini? Wakati wa hii fungo tatu yenye tunaenda inatakana tufanye nini? Inatakana tujitayarishe kivipi? Haleluya. Inatakana tutembee kivipi? Inatakana tukae kivipi? As from Wednesday usiku inatakana tukae vipi mpaka Jumapili? Haleluya.
Amen.
Usiepe hii fungu. Usiepe. Hii fungu inaenda kuvusha kila kitu.
Amina.
Hata ile yenye unaona ni ngumu. Hakuna kitu kigumu hapo.
Amen.
Wakati wake umefika.
Amen.
Wakati wake ni hii Wednesday.
Amina.
Kuanzia saa 6 ya usiku.
Yes.
Ukifika tu hivi, wakati wake umefika.
Amen.
On Thursday tuko nayo. Lazima kieleweke. Vifungu vyote vyenye tumewekwa ndani, vifungu vyote vya magonjwa, vifungu vyote vya umaskini. Unajua kuna shetani anakuweka tu katika limit. Anakuweka tu limit fulani.
Yes.
Uwezi ukapita hiyo limit. Na kitu yoyote yenye inaweza fanya tu hiyo limit itoke ni pray and fasting. Kuna limit katika ndoa.
Amen.
Amesema tu ukikaa miaka 10 basi lazima utoke. Itafanya kama utatoka hata atachukua mume wako akufe. Si umetoka kwa ndoa huna mume.
Amen.
Hey, utakuwa umetoka kwa ndoa. Haleluya.
Amen.
Yaani kazi inatoka tu, kitu ingine inatoka. Haleluya. Yenye inakulazimisha lazima uache hii kazi ufuate hii.
Amen.
Na ukiacha si ndio umepoteza kazi. Yaani kuna limits zingine kiroho huwezi ukakitambua. Haleluya. Huwezi ukatambua limits zingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini through prayer and fasting hata zenye hatujui zinaenda kuvunjika.
Yes.
Hata zenye bado zina form ndani ya maisha yetu zinaenda kuvunjika. Haleluya.
Amen.
Limit iko tu katika fedha zetu. Limit kifedha, umefika mahali fulani, lazima ukuwe tu na 200,000 peke yake. Ukipita tu 200,000 magonjwa yameingia. Na hiyo magonjwa yanakula hiyo laki zenye ziko juu. Ikifika kwa hizi 200,000 zenye ziko, ninaachia hapo. Haleluya.
Amen.
Yaani wamekuwekea viwango. Haleluya.
Amen.
Wamekuwekea viwango. Una sura tu nzuri lakini hupendezi katika macho ya mume wako.
Amina.
Una sura nzuri msichana lakini hupendezi katika macho ya wavulana. Kijana mwenye anataka kuoa. Anapokutumia tu basi amekuacha. Anapokutumia tu amekuacha. Si eti wewe ni mbaya, si eti wewe umejaribu, si eti wewe hautest vizuri. Haleluya.
Amen.
Ni sababu ya limit. Kuna limit fulani imewekewa.
Yes.
Mpaka uwezi ukaoa. We mwenyewe unasema tu muda bado. Hakuna muda bado. Unachelewa. Unachelewa.
Amina.
Kuna limit yenye shetani anakuweka katika kiroho, inakuletea majibu kidogo kidogo, lakini iko katika kazi. Unapata msichana mzuri na aoleki, si eti ni mbaya, aoleki tu. Kuna madhabahu imeform, lakini kupitia hii prayer and fasting kila kitu inaenda kuvunjika.
Amen.
Amen.
Kila kitu inaenda kuvunjika.
Amen.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila magonjwa, kila kitu yenye ilifanyika ndani ya maisha yako, madhabahu yote iliyoform katika maisha yako inaenda kuvunjika.
Yes. Yes. Amen.
Nifanye nini? Unafanya nini katika wakati wa kufunga? Kitu ya kwanza, Mungu anataka utambue kusudi la kufunga. Lazima ukuwe na kusudi la kufunga. Unafunga kwa sababu ya nini? Haleluya. Nimekuambia vitu karibu 6. Unaepusha, unalipa gharama, unatoa shukrani. Sasa we mwenyewe hii muda yenye imebaki siku 3 utaona utafunga kwa sababu ya nini. Na kama ziko more than 3 utazipanga. Siku ya Thursday nitaombea kitu fulani. Siku ya Friday naombea kitu fulani.
Na siku ya Jumamosi naombea kitu fulani. Haleluya.
Amen.
Lakini tumewekewa, kuna kitabu tumewekewa hapo, na kuna sababu mbona tunafunga hiyo siku. Is to break what? Wote wenye wako na mtandao. To break the spirit of limitation. Hiyo yenye naongelea. To break the spirit of limitation. Mpaka unaona ile chain imevunjika katika hiyo nini yenye baba amepost.
Amen.
Unaona ile chain imevunjika. Through your fasting, ile chain inaenda kuvunjika. Hata zingine hatuzijui.
Yes.
Zinatusumbua katika kihuduma, zinatusumbua, tuna struggle, lakini ni vitu zenye tumewekewa tu.
Yes.
Ni vitu yenye tuna struggle tu, mtu ako mahali anatusukumia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini ninaamini hiyo siku tunaenda kuitegua. Wafilipi 4:6, kusudi la kuomba. Namba 2, tenga muda wa maombi na neno. Katika ile kuomba, kufunga na kuomba yenye tunaenda kufunga, tutenge muda katika maombi. Haleluya. Hata kama uko kwa kazi, tutenge muda katika maombi. Wenye watakuwa kazi, mtenge muda katika kuomba na kusoma neno. At least ukuwe na neno lenye litakusaidia hiyo wakati. At least ukuwe na neno lenye litakusaidia katika kufunga, kwa sababu anasema katika neno tumeshinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Number 3. Number 3 ni kwa sababu ya toba. Unaweza kuwa unataka kuingia katika mfungo lakini bado kuna vitu ulikosea. Ni wakati wa kujitayarisha. Utubu kila kitu yenye ulifanya. Utubu kila dhambi yenye ulifanya. Kama uliiba, taja niliiba, Mungu naomba unisamee. Haleluya. Mungu, kama niliua, nimeua, Mungu naomba unisamee, ili fungo lako likuwe na manufaa.
Amen.
Amen.
Lakini ukiingia na hiyo dhambi, ukiingia bila kuwa hujajisafisha, ile fungo litakuwa na blackout. Haleluya.
Amen.
Na litakuwa through kwa Mungu.
Amen.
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 Pia Mungu anatazama dhabihu, anatazama tu hiyo muda yenye unajitolea katika kufunga. Umejitolea muda gani katika kufunga? Ni dakika 2, dakika 3. Na pia huwa anaangalia ushirikiano. For example, ushirikiano huu ni ushirikiano wa familia, baba, mama, watoto. Tukiamua kufunga, tunasema tunafunga ni kwa sababu ya hii jambo. Alafu naita watoto, naita mzee, naita au yeye ananiita, tunasema tunafunga ni kwa sababu ya hii. Tukishasema tunafunga ni kwa sababu hii, ukipata muda unaombea ni sababu ya ile jambo yenye umefungia.
Amen.
Mungu anapenda ushirikiano katika hiyo nyumba. Usiache watoto wako nje. Ndio maana tumefunga katika mfungo kama watoto wamefunga. Ukianza mfungo, andika zile vitu zenye unaombea. Ambia watoto wako tuko katika mfungo. Yule mwenye ataeza, hata kama ni kufika saa 7, mwambie aombee kitu fulani. Kuna nguvu katika hiyo ushirikiano.
Amen.
Hata kama mume hakuji katika hii kanisa,
Amen.
Yes.
mwambie tunafunga kwa sababu ya kitu fulani. Na ikifika time fulani hivi, baba, tamka tu kitu kimoja tu. Si lazima uombe, lakini tamka tu. Na we mama, sasa wewe ndio kuomba.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu sana. Tukiendelea hivyo, Mungu atakuwa nasi katika mfungo huu. Tutaona kufanikiwa katika mfungo huu, tutaona kuachiliwa na kila vitu zenye tumebeba.
Amen.
Tumebeba mizigo ingine kiroho, zimetuwekea uzito. Tunafanya vitu kwa kutojua.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunafanya vitu kwa kutojua, lakini kupitia katika mfungo huu tunaenda kuachilia kila mzigo ulio ndani mwetu, ndani ya ndoa zetu.
Amen.
Kina mizigo zenye tumebeba katika kihuduma, kuna mzigo yenye tumebeba, lakini ni matumainio yangu tunapofika katika mfungo huu Mungu atuonekanie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka uchukue tu nafasi yako uende mbele za Mungu. Nataka utairishe moyo wako, umwambie Mungu, nataka unitairishe katika hii mfungo. Mungu, naomba tu unitairishe katika huu mfungo. Yesu, naomba tu usinipite.
Popote nimeenda kinyume, naomba msamaha. Mahali penye nimekosea, naomba msamaha. Naomba tu ninapoingia katika mfungo hii, nahitaji tu neema, nahitaji tu kibali ya kufunga. Aondoe kila roho zote za kufunga, yani za ulcers, yote inayoongelea ndani mwako, unasema sitafunga sababu ya hii. Itisha tu neema ya Mungu, itisha kibali wakati huu. Mungu akasimame na wewe, akafanye hii mfungo ikuwe na manufaa ndani ya maisha yako, akafanya hii mfungo ikuwe na ushindi ndani ya huduma yako. Nenda tu mbele za Mungu, muite Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, nataka unitumie wakati huu, nataka ushuke katika nyumba yangu, nataka ushuke katika huduma yangu. Kila mizigo yote niliyobebeshwa, kila roho zote nilizobebeshwa, siku ya leo tunaziachilia. Kamata hiyo hanga, hanga ikuwe ya maombi. Siku maombi ikubalike, maombi yako ikubalike, maombi yako ikubalike, mfungo wako ukubalike. Ita tu Mungu, tangaza tu neno la Mungu, ita tu mbele za Mungu, nyenyekea tu. Roho zote uliozaliwa ndani, inaweza kuwa ni ukoo inayokufungia, damu ya ukoo inakufungia, madhabahu ya watu waliokufa kitambo wasiotaka kufunga, wanapoinuka, wanaposikia mfungo inataka kusimama ili kukomboa katika yale vifungo, inakuja ili kunongoneka na wewe, ukwambia usifunge. Ni kwa sababu ukifunga sukari itasonga juu, sababu ukifunga presha itaingia, ulcers itaenda mbele. Kamata kila anga, roho zote zinazozimisha maombi kwa jina la Yesu. Nenda tu mbele za Mungu, zijalilishe mbele za Mungu, tega mbele za Mungu. Oh, mahali popote panapatikana uzima, mwambie Mungu, nitayarishe, tayarisha moyo wangu, tayarisha maisha yangu, tayarisha maombi yangu. Mungu, nataka ninapoingia katika maombi, nataka nikutane na wewe, nataka nione sauti yako, nataka nibadilishwe, nisibaki jinsi nilivyo, nisibaki jinsi nilivyo, nisibaki na hii kazi, nisibaki katika hii huduma, niende viwango vingine. Tambulisha tu kwa Mungu, tambulisha tu kwa Mungu, tambulisha tu kwa Mungu. Oh Yesu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wawe,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, anaweza. Oh, Yesu anaweza. Anaweza popote pasipowezekana. Yote yenye umewekwa ndani yanaweza. Aminia tu, anaweza. Waweza Yesu. Anaweza Yesu. Anaweza katika hiyo vifungo. Hata hicho kisasi kilichofunga, hata yale magonjwa unayosokomewa, magonjwa ndani ya watoto wako, Mungu anaweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Mungu anaweza. Yesu anaweza. Mtawala wa yote alisema hakuna kisichowezekana kwake.
Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tuangalie macho, tunainua vinywa vyetu, tunainua macho yetu, tunakutegea Mungu ukasimame na kuwezesha katika familia zetu, ndani ya watoto wetu, na kila roho zote za kutuandaa, kila roho zote za kutushika, roho zote za kutudhalilisha, tunakamata na kuzing'oa.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Roho zote za kuingilia ndani ya fungo tunakamata na kuzing'oa.
Unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Roho zote za magonjwa zote zinazoingilia ndani ya mafungo tunakamata na kung'oa.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Roho ya watu wasiotaka kufunga tunakamata na kung'oa. Roho wako akatande hanga, Roho wako akatande hanga, Roho wako akatande hanga, akalete kiu ya maombi ndani ya watoto wako, Akaleta kiu ya neno ndani ya watoto wako.
Unaweza
Mungu ukawatumie kwa jina la Yesu. Muweza wa yote ni wewe, anayeweza ni wewe tu, hakuna mwingine kama si wewe.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Hakuna mwingine kama si wewe. Asante Baba.
Unaweza mambo yote.
Wewe mwaminifu, unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Fungua tu moyo wako. Wakati hiyo wimbo inaimba, fungua moyo wako. Fungua tu moyo wako mahali ulipo.
Bwana unaweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Maana yeye ndio mweza yote. Hakika fananishwa, linganishwi Bwana.
Unaweza Bwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Fungua moyo wako mama. Oh!
Hakuna gumu kwako, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Anaweza, anaweza Baba.
Hakuna zito kwako, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Yesu unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Bwana unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe Mungu wa miungu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wewe Bwana wa majeshi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante, asante.
Asante mfalme mwema. Hakika hakuna kama wewe Bwana.
Hakuna Bwana, haufananishwi Bwana, haulinganishwi Bwana.
Yesu hafananishwi. Baba ulinganishwi. Tukupe nini Bwana?
Yesu, Yesu,
Tukupe nini Elohimu? Tukupe nini Elishadai?
Yesu, inawezekana Bwana, inawezekana Bwana.
Yote inawezekana. Kwako inawezekana. Tuna imani na wewe Bwana.
Yesu, inawezekana Bwana.
Yote inawezekana. Tuna imani na wewe Bwana.
Yesu,
Yote inawezekana.
Unaweza Bwana.
Asante kwa neno lako.
Asante
asante,
Asante kwa mtumishi wako.
Yesu. Asante Yesu.
asante,
Asante kwa kumtumia Baba.
Oh Yesu.
asante.
Atufungue macho ya ndani.
Yesu, tumekuona Bwana, tumekuona Bwana, tumekuona Bwana, tumekuona Bwana.
Hakika tumekuona Yesu, tumekuona Elohimu, tumekuona Elishadai, tumekuona. Uhimidiwe, uinuliwe Baba, maana kuna mwingine kama wewe.
Yesu, hakuna Bwana.
Ibada iwe yako, ibada iwe yako, ibada iwe yako.
Yesu, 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 asante.
Asante Bwana Yesu, maana unaenda kututembelea, unaenda kuachilia hekima na maarifa ikakae ndani yetu Jehova.
Yesu, Yesu, Yesu,
Napoingia katika samu yako Bwana, tukakuone wewe Bwana, tukakuone wewe Mesia, tukakuone wewe Simba wa Yuda.
Ee Bwana, Yesu, tukuone Bwana. Yesu, Yesu, Yesu.
Pokea sifa na utukufu, maana kuna mwingine kama wewe. Katika jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, sote tuseme,
Amen.
sote tuseme.
Amen.
Pigia Bwana Yesu shangwe na vikelekele, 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 vikelekele. Ikifika na nusu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Hakika ni neno nzuri. Hakika ni neno.